Jua lilikuwa limewaka kwa nguvu juu ya anga ya mji wa Dar es Salaam, likiunguza barabara za lami hadi kuzitoa harufu ya joto na magari yaliyokuwa yakipita kwa wingi. Katika mitaa ya Mikocheni, palikuwa na jumba moja kubwa la kutajiri, likiwa limezungukwa na ukuta mrefu uliopakwa rangi ya kijivu, geti lake liking'aa mithili ya dhahabu. Jumba hilo lilikuwa la Hasani, kijana tajiri, mwenye magari ya kifahari na marafiki waliopenda anasa kuliko utu. Asubuhi ile, Hasani alisimama nje ya jumba lake, akishika simu yake ya kisasa huku akijipiga picha mbele ya gari lake jipya aina ya Range Rover, akitabasamu kwa kujiona amefanikiwa. Alikuwa amevalia suruali nyeusi iliyokaa sawasawa na fulana nyeupe ya bei ghali, shingoni akiwa amening'iniza hereni za dhahabu na saa ya kifahari mkononi. Macho yake yalionyesha kiburi cha kijana anayejiona kuwa dunia iko chini ya miguu yake. Aliendelea kusimama hapo, akisubiri marafiki zake wampitie ili waende kwenye starehe zao za kawaida. Vilevi, muziki na wanawake. Wakati akijitazama kwenye kioo cha gari lake akipanga nywele kwa mikono, mara sauti dhaifu ilisikika karibu naye. "Mwanangu, naomba hela kidogo nikale, njaa inaniuma, sijala tangu jana." Hasani aligeuka taratibu, akamtazama mzee yule aliyesimama mita chache kutoka kwake. Alikuwa ni bibi kizee aliyevalia nguo zilizochakaa, akishikilia bakuli dogo la plastiki mkononi, uso wake umechoka, miguu yake ikitetemeka kwa uchovu wa maisha. Badala ya huruma, Hasani alicheka kwa kejeli. "We bibi, unanuka kama panya aliyekufa, unadhani nitakupa hela zangu? Hela zangu hazitolewi kwa watu wachafu kama wewe, hebu toka hapa kabla sijakupiga mateke." Bibi alinyenyekea, akajaribu kusema kwa upole, "Mwanangu, si lazima unipe nyingi, hata shilingi 500 itanisaidia." Hasani alichukizwa zaidi. Akasogea karibu, akamwangalia kwa dharau, kisha akamtemea mate usoni. "Ondoka hapa, hutakiwi karibu na nyumba yangu, unaniharibia hali ya hewa." Bibi alijifuta uso wake kwa kanga iliyokuwa imechakaa, macho yake yakiangalia moja kwa moja usoni mwa Hasani. Kulikuwa na huzuni, lakini ndani ya huzuni ile kulikuwa na nguvu ya ajabu, sauti iliyochanganyika na uchungu na hikma ya miaka mingi. "Mungu atakuadhibu kijana. Umefanya dharau mbele ya macho yake." Hasani alicheka kwa dharau kubwa. "Mungu gani huyo? Mimi nina pesa, nina nguvu, nina kila kitu, acha hizo hadithi za kimasikini." Bibi alitikisa kichwa, akageuka taratibu na kuanza kuondoka, miguu yake ikiburuza rami kwa uchovu. Hasani akabaki akicheka huku akimfukuza kwa mikono, kama mtu anayefukuza mbu. Wakati huo huo, kelele za honi zilivunja utulivu wa barabara. Gari la kifahari aina ya Lexus lilisimama mbele ya geti, likiwa limejaa vijana waliovaa mavazi ya kisasa, wakicheka na kupiga muziki kwa sauti ya juu. Walikuwa marafiki zake Hasani, watu waliomzunguka si kwa upendo, bali kwa sababu ya pesa zake. "Haso, toka bwana, leo tunachukua anga yote," mmoja wao alipiga kelele kutoka dirishani. Hasani alijitazama tena kwenye kioo cha gari lake, akajipulizia manukato ya gharama kifuani, kisha akasema kwa kiburi, "Wacheni nikawape somo la maisha, leo starehe mpaka alfajiri." Akapanda ndani ya gari bila hata kufikiria tena kuhusu bibi yule omba omba. Wakati gari likiondoka kwa kasi, upepo ulipeperusha vumbi lililofunika miguu ya yule mzee aliyegeuka nyuma na kumtazama kwa macho yaliyobeba siri nzito. Bibi yule alipumua kwa uzito, akasema kwa sauti ndogo iliyojaa uchungu, "Dunia ni mzunguko, kijana. Leo umecheka, kesho utalia. Laana haipigi hodi." Lakini Hasani hakujua kwamba maneno hayo madogo aliyoyapuuzia kwa dharau ndiyo yangekuwa mwanzo wa mwisho wa fahari yake yote. Aliondoka akicheka, akijiona kama mfalme wa dunia, akienda kwenye starehe ambazo hazina mwisho, bila kujua kwamba kesho yake ingekuwa mwanzo wa mateso yasiyoelezeka. Muziki ulipiga kwa sauti kubwa ndani ya klabu maarufu iliyokuwa katikati ya jiji, taa za rangi zikimetameta kama nyota za moto. Hasani alifika akiwa amevalia koti la bei ghali lililong'aa chini ya mwanga wa disco. Marafiki zake walimpokea kwa shangwe, wakipiga makofi na kumkaribisha kwenye meza ya kifahari waliokuwa wameketi. "Haso, leo ni siku yetu bwana," mmoja alishangilia huku akiinua glasi ya pombe. Hasani alicheka kwa furaha, akatoa mkoba wake wa ngozi uliojaa noti safi za 10,000 na 10,000, akaanza kutoa moja baada ya nyingine, akaanza kuzirusha juu. Alinunua vinywaji vya gharama, champagne, whisky na pombe za kigeni ambazo hata majina yake hakuyajua vizuri. Kila aliye kwenye meza yake alipata.
Hata wahudumu wa klabu walimchekea zaidi ya kawaida, kwa sababu walijua mteja mwenye pesa amewasili. Leo nataka mziki usiishe, nataka dunia ijue kuwa Hasani ndiye mfalme wa raha. Aliita kwa sauti kubwa huku akimimina pombe kwenye glasi yake. Marafiki zake walicheka wakishangilia kwa sauti. Waliagiza nyama choma, wali wa samaki na sahani za matunda. Harufu ya pombe na sigara ikajaa hewani. Hasani akawa kama mtu alielewa hata kabla hajanywa. Alikuwa akicheza, akipiga makofi, akishikana mikono na wanawake waliokuwa wamevalia mavazi ya kuvutia. Mmoja wa marafiki zake, Said, alimnong'oneza, "Haso, wewe kweli una bahati. Maisha haya ni moto. Pesa zako zinakufanya kuwa juu ya kila mtu." Hasani akatabasamu kwa majivuno. "Said, pesa ndiyo maisha. Bila pesa wewe si kitu. Angalia mimi sasa, dunia imenipigia magoti." Kicheko kikubwa kikafuata maneno hayo. Pombe ikaendelea kumwagika, muziki ukazidi kupanda, na macho ya Hasani yakawa mekundu kwa ulevi. Saa ziliposonga, klabu ikazidi kujaa watu, lakini kwenye meza ya Hasani kulikuwa na mchanganyiko wa vicheko, kelele na anasa zisizo na mipaka. Ilipofika karibu saa 7 usiku, macho ya Hasani yalikuwa mazito, ulimi wake ukiwa mzito kwa pombe. Akainuka taratibu, akitetemeka kwa ulevi, akawaaga marafiki zake. "Nimechoka kidogo, narudi zangu home. Kesho tunarudia," alisema kwa sauti iliyochanganyika na nusu usingizi. Wakamcheka na kumwambia, "Haso, usijali, wewe ndiye mfadhili wetu, lala salama tajiri." Akatoka nje ya klabu, upepo wa usiku ukampiga usoni. Akaingia kwenye gari lake lenye kioo cha giza, akapiga stati, injini ikanguruma kwa sauti ya kifahari. Barabara zilikuwa tulivu, taa za mitaani zikionekana kama nyota zilizoshuka ardhini. Gari lilipita kwa kasi kwenye njia ya kuelekea nyumbani kwake Mikocheni. Ndani ya gari mziki ulikuwa unacheza kwa sauti ya chini na macho yake yakaanza kulegea. Mara kadhaa alifumba macho kwa sekunde chache, kisha kuyafumbua tena kwa nguvu. Mwili wake ulianza kulegea taratibu, kichwa chake kikiegemea upande wa dirisha. Alipofika nyumbani, mlinzi wake alimfungulia geti kwa haraka. "Karibu bosi," mlinzi alisema. Lakini Hasani hakuwa na nguvu ya kujibu. Alisimamisha gari kwa shida, akafungua mlango kwa mzigo, akatoka huku akiyumba kama mtu aliyepigwa na upepo. Aliingia moja kwa moja kwenye jumba lake, akipita sebuleni bila hata kuwasha taa. Alipofika chumbani, akajirusha kitandani, akiwa bado na nguo, harufu ya pombe ikijaza chumba kizima. Hakujua hata wakati gani macho yake yalifumba. Ulimwengu wake wa fahari, kelele na mziki ukazimika ghafla. Katika kimya cha usiku ule, upepo ulipeperusha pazia la dirisha kwa upole. Nje, mbu wa usiku walipiga kelele zao, na mbinguni, mwezi ulijificha nyuma ya mawingu mazito. Ilikuwa ni usiku wa utulivu, lakini ndani ya utulivu huo, mwanzo wa laana ulikuwa unakaribia. Kulipochomoza jua, miale yake ilipenya kupitia pazia zito la kijivu lililokuwa limefunika madirisha ya chumba kikubwa cha Hasani. Ndani ya chumba, harufu ya pombe iliyosalia kutoka usiku wa jana bado ilijaa. Vifaa vya kifahari, taa za dhahabu, vitanda vya hariri na mazulia ya gharama vilionekana kwa utulivu, lakini utulivu ule haukudumu muda mrefu. Hasani alianza kugeuka kitandani, akikohoa kidogo kwa sauti nzito ya ulevi. Alifumbua macho taratibu, akavuta pumzi ndefu, kisha akanyosha mikono yake juu ya kichwa. Lakini ghafla alihisi kitu kisicho cha kawaida, ngozi yake haikuhisi laini kama kawaida. Alijaribu kujikuna shingoni, lakini akashtuka kugusa kitu kilichokuwa kigumu na chenye unyevunyevu kama manyoya. "Hii ni nini?" aliuliza kwa mshangao. Akaweka mkono kifuani, huko nako kulikuwa kumejaa manywele. Akaamka ghafla, akatupa shuka kando, na kilio kidogo cha hofu kikamtoka. Mwili wake mzima ulikuwa umefunikwa na nywele ndefu, nyeusi na nzito, zikitoka kuanzia usoni, mikononi hadi miguuni. Macho yake yalipanuka, pumzi zikaanza kukata. Hapana, haiwezekani, hii siyo kweli. Akaanza kukimbia ndani ya chumba, akijaribu kung'oa nywele hizo kwa mikono, lakini zilikuwa ngumu na zenye maumivu. Alijaribu kupiga kelele. Kelele zake zilimfanya mfanyakazi wa ndani, Asha, afike mlangoni. "Bosi, bosi, uko sawa?" Alipiga hodi kwa hofu. Hasani akiwa amechanganyikiwa akaufungua mlango kwa ghafla.
Asha alipomwona alipiga kelele kubwa. "Ah, mnyama, mnyama!" Kelele zake zikawakimbiza wafanyakazi wengine. Ndani ya sekunde chache, jumba zima lilijaa vurugu. Wengine walikuwa wanapiga kelele, wengine wanakimbia nje huku wakimuita mlinzi. Vyombo viliporomoka chini, milango ikagongwa kwa kasi, na sauti za hofu zikavuma kama radi. Hasani, akijaribu kuelewa kinachoendelea, alikimbilia bafuni. Ndani ya bafuni kulikuwa na kioo kikubwa kilichoonyesha kila kipande cha uso wake. Aliposimama mbele yake na kujiangalia, moyo wake ulipiga kwa kasi kana kwamba unataka kuruka nje ya kifua. Uso wake haukuwa wa binadamu tena, ulikuwa umejaa nywele ndefu zikimfunika hadi kwenye mashavu. Macho yake pekee ndiyo yaliyokuwa yanaonekana, yakionekana mekundu na yenye woga. Midomo yake ilikuwa imefichwa, pua ikionekana kama imezama ndani ya nywele hizo. Akapiga kelele kwa uchungu. "Aa, Mungu wangu, nini hiki? Nimekuwa nini mimi?" Akaanza kulia kama mtoto. Maji ya machozi yakatiririka kwenye mashavu yake yaliyofunikwa na nywele. Alihisi dunia ikizunguka, moyo wake ukipigwa na hofu, aibu na maumivu. "Ni ndoto hii, lazima ni ndoto," alisema huku akitetemeka, lakini kila akijipiga makofi usoni, ukweli haukubadilika. Alikuwa amebadilika kabisa. Nje ya chumba, wafanyakazi waliendelea kukimbia. Mlinzi wa geti alikimbilia ndani akiwa na fimbo mkononi, akidhani kuna mnyama hatari aliyepenya ndani ya nyumba. Lakini alipomwona Hasani, hata yeye aliganda kwa hofu. "Ee Mungu wangu, ni wewe bosi?" aliuliza kwa sauti ya kutetemeka. Hasani hakujibu. Aligeuka taratibu, macho yake yakijaa machozi. Akakaa chini sakafuni, akafunika uso wake kwa mikono, sauti yake ikitoka kwa uchungu. "Nimepatwa na nini? Nimepatwa na nini?" Siku ile haikuwa kama nyingine. Ndani ya jumba lililowahi kuwa na furaha, sasa kulikuwa na kimya kizito kilichojaa hofu. Saa chache baada ya kugundua mwili wake umejaa nywele, Hasani alikaa kwenye kona ya chumba chake akitetemeka. Mawazo yalikuwa yanamzunguka kichwani kama upepo wa kisulisuli. Hakuamini kama ni yeye yule kijana tajiri wa jana usiku. Alijitazama tena kwenye kioo, akalia kwa uchungu. Mwili wake mzuri aliyouzoea sasa ulikuwa umegeuka kuwa kama wa mnyama. Baada ya muda wa ukimya na hofu, alikumbuka mtu pekee anayeweza kumpa majibu ya haraka, daktari wake binafsi, Daktari Mchauru, ambaye alikuwa amemtibu mara nyingi kwa maradhi madogo madogo kama mafua na uchovu wa pombe. Kwa mikono iliyokuwa inatetemeka, Hasani alichukua simu mezani na kumpigia. "Halo daktari, tafadhali njoo nyumbani sasa hivi. Ni dharura. Tafadhali njoo." Sauti yake ilisikika ya kukata tamaa, kana kwamba alikuwa anapiga kelele kutoka shimoni. Daktari hakusita. Baada ya saa moja, gari lake lilisimama nje ya geti la Hasani. Wafanyakazi wachache waliokuwa bado hawajakimbia walimpeleka ndani wakiwa na hofu. Alipofika chumbani, daktari alisimama mlangoni akabaki kushangaa. "E Mungu wangu! Hasani, ni wewe kweli?" Hasani alijifunika uso kwa mikono. "Ndiyo mimi, daktari. Nisaidie tafadhali, naona nimepata ugonjwa wa ajabu. Nimeamka nikiwa hivi." Daktari alijitahidi kudhibiti mshangao wake. Akaanza kuchukua vipimo, damu, mapigo ya moyo na shinikizo la damu. Aliangalia ngozi ya Hasani kwa umakini, akichukua sampuli za nywele hizo kwa vifaa maalum. Kisha akamwambia kwa sauti tulivu, "Nitachunguza vipimo hivi maabara, nitajua nini kinaendelea. Jipe moyo Hasani." Kwa siku kadhaa, nyumba ya Hasani ilibaki kimya. Hakuwa akitoka nje hata kidogo. Alifunga mapazia yote, akikaa gizani. Alikataa chakula mara nyingi, na alipozungumza na wafanyakazi wake, alikuwa akijifunika kichwa. Wafanyakazi wale wawili waliobaki walihisi huruma, lakini pia walihofia kuendelea kubaki karibu naye. Wakati marafiki zake walipopiga simu kumuita kwenye starehe zao za kila wiki, alijibu kwa sauti dhaifu, "Naumwa, sitaki mtu anione. Nyie nendeni tu." Hakuna aliyemwamini kikamilifu, lakini pia hakuna aliyemjali kwa dhati. Wote walikuwa wamezoea Hasani wa furaha na anasa, si Hasani wa huzuni na kujificha. Baada ya wiki moja, Daktari Mchauru alirudi na majibu. Alikuwa amevaa koti jeupe, uso wake umejaa mshangao. Hasani alikaa kitandani, akisubiri kwa hamu kidogo na woga mwingi. "Daktari, niambie ukweli, nina ugonjwa gani?"
Daktari alisita kwa muda, kisha akavuta pumzi ndefu. Hasani, nimechunguza kila kitu. Damu yako ni safi, ngozi yako haina tatizo lolote la kiafya. Kihalisia, mwili wako uko sawa kabisa. Hasani alinyamaza, akamkodolea macho daktari yule kana kwamba hakuelewa alichosikia. Una maana gani uko sawa? Angalia mwili wangu, angalia hizi nywele, unaniambia ni sawa? Daktari alishusha macho, akasema kwa sauti ya chini, kitaalam, hakuna ugonjwa unaoweza kusababisha hali hii ghafla bila maumivu au mabadiliko mengine. Labda ni jambo lisilo la kawaida. Maneno hayo yalimgonga Hasani kama radi. Alishika kichwa chake, machozi yakaanza kumtoka. Kama sayansi imeshindwa, basi nani atanisaidia mimi? Daktari alijaribu kumfariji, lakini Hasani hakusikiliza tena. Baada ya muda mfupi, daktari aliondoka kimya kimya, akimwacha Hasani akiwa ameketi pembeni mwa kitanda, macho yake yakitazama ukuta bila kuona kitu. Huo ulikuwa mwanzo wa upweke mkubwa. Hasani alihisi dunia imemgeuka. Hakukuwa na daktari, rafiki, wala mtu wa familia wa kumwelewa. Ndani ya ukuta wake wa kifahari, sasa aliishi kama mfungwa wa mwili wake mwenyewe, akiendelea kujiuliza, nimefanyiwa nini? Na nani? Siku kadhaa zilikuwa zimepita tangu siku ile ya ajabu ambayo Hasani aliamka akiwa amefunikwa nywele mwili mzima. Wakati huo wote alikuwa akiishi kama kivuli ndani ya jumba lake. Mapazia yalifungwa siku zote, vioo vilifunikwa kwa nguo, na sauti pekee iliyosikika ndani ya nyumba ilikuwa pumzi yake nzito na miguno ya maumivu. Siku moja akiwa amekaa sebuleni akitazama picha yake ya zamani ukutani, ile picha aliyopiga siku ya kununua gari lake la kwanza, alihisi moyo wake unalipuka kwa huzuni. Machozi yakamtoka. Alitamani kurudi nyuma, hata kwa siku moja tu, kuona uso wake wa zamani. Lakini haikuwezekana. Lazima nitaenda kwa wazazi wangu, labda wanaweza kunisaidia, alijisemea kwa sauti ya kukata tamaa. Alichukua koti refu lenye kofia kubwa, akajifunika uso wake wote. Usiku ulipoingia, akaanza safari ya kuelekea nyumbani kwao, nyumba kubwa ya kifahari iliyokuwa Masaki, karibu na bahari. Aliendesha gari lake polepole, macho yake yakiwa yamejaa machozi. Alipofika mlangoni, alishuka kwa hofu. Mlinzi aliyekuwa kazini usiku ule ni kijana mpya ambaye Hasani hakuwahi kumwona. Alipomkaribia, mlinzi alimtazama kwa mshangao, macho yake yakionyesha hofu. Wewe nani? Unafanya nini hapa usiku huu? Mlinzi aliuliza kwa ukali. Hasani alijaribu kuzungumza kwa upole, sauti yake ikiwa nzito na ya huzuni. Ni mimi ni Hasani, mtoto wa wenye nyumba hii. Mlinzi alicheka kwa dharau. Wewe, mtoto wa Bwana Harith? Wewe unadhani nitadanganywa kirahisi hivyo? Hata sura yako unafanana na mnyama. Tafadhali, Hasani aliomba kwa sauti ya kulia. Ni kweli mimi ni Hasani. Nipe nafasi niwaone wazazi wangu, wataniamini. Lakini mlinzi hakuwa na huruma. Alichukua fimbo yake akampiga. Toka hapa kabla sijaita polisi, usiharibu heshima ya nyumba hii. Hasani alirudi nyuma taratibu, macho yake yakijaa machozi. Akaenda pembeni ya geti, akakaa chini kwenye barabara tulivu. Akavuta simu yake, mikono ikitetemeka. Aliipiga namba ya mama yake, moyo wake ukipiga kwa kasi. Mama aliongea mara simu ilipopokelewa. Ni mimi Hasani. Tafadhali toka nje kidogo, kuna jambo muhimu. Sauti ya mama yake, Bi Harith, ilisikika kwa mshangao. Hasani, uko wapi mwanangu? Kwa nini sauti yako inatisha hivyo? Niko nje ya geti mama. Tafadhali njoo unione. Ndani ya dakika moja, mlango mkubwa wa nyumba ukafunguliwa. Mama yake akatoka akiwa amevaa gauni la usiku na koti dogo juu yake. Aliposogea karibu na taa ya nje, Hasani alisimama, akijaribu kujifunika uso wake kwa kofia. Mama, ni mimi, alisema kwa sauti ya kukosa pumzi. Harith alimtazama, akakanyaga hatua mbili nyuma. Hasani? Hapana, haiwezekani. Hasani wangu ni kijana mzuri, si wewe huyu. Mama, tafadhali, ni mimi, tazama macho yangu, ni mimi mwanao. Mama yake alianza kulia, akitetemeka. Acha kunidanganya, Hasani wangu hayuko hivyo, usinifanye mjinga mimi, nenda zako. Maneno hayo yalimkata moyo Hasani kama kisu chenye ncha kali.
Alijaribu kusogea karibu, lakini mama yake alipiga kelele akirudi ndani haraka, akilia kwa hofu. Mlinzi akaja mbio, akimfukuza kwa kelele. Hasani alibaki amesimama barabarani, macho yake yakimtoka machozi, moyo wake ukiuma zaidi kuliko maumivu ya mwili. Hata mama yangu amenikataa, alijisemea kwa sauti ya ukimya. Alikaa hapo kwa dakika kadhaa, akitazama nyumba aliyoishi utotoni, nyumba iliyokuwa na kumbukumbu za furaha, sasa ikimfukuza kama mnyama. Baada ya muda, aliamua kujaribu bahati yake kwa marafiki zake. Alipanda tena gari lake na kuelekea kwa rafiki yake mkubwa, Saidi, yule aliyekuwa akicheka naye kwenye klabu kila wiki. Alipofika, alibisha hodi mara tatu, lakini Saidi hakufungua. Hatimaye alionekana dirishani, akimtazama kwa mshangao. Wewe nani? Unataka nini usiku huu? Ni mimi, rafiki yako. Ni Hasani. Said alicheka kwa dharau. Hasani gani? Rafiki zangu wote ni watu wa mjini, si mizimu kama wewe. Saidi, ni mimi. Tafadhali, sihitaji kitu. Nataka tu msaada, hata ushauri. Lakini kabla hajamaliza, dirisha likafungwa kwa nguvu. Hasani akabaki peke yake, akiwa amesimama gizani. Ndani ya nyumba, aliwasikia wakicheka. Huyu kiumbe ni nani tena? Kichekesho cha usiku. Maneno hayo yalimgonga kama radi. Alitembea polepole kuelekea kwenye gari lake, macho yake yakiwa yamejaa machozi. Aliwahi kufikiri pesa, marafiki na heshima vitakuwa ngao yake ya milele, lakini sasa alikuwa mpweke kama upepo wa usiku. Alipoingia kwenye gari, aliegemea usukani, akalia kwa uchungu. Wamenikataa wote, wazazi, marafiki, dunia. Sauti yake ilikatika, ikabaki kuwa sauti ya mtu aliyepoteza kila kitu. Usiku ule Hasani alielewa maana halisi ya upweke, ule upweke unaovunja roho zaidi kuliko kifo. Siku ziliendelea kupita polepole, kila siku moja ikiwa ndefu kuliko jana. Nyumba kubwa ya Hasani iliyokuwa na furaha na kelele za vicheko, sasa ilikuwa kimya kama kaburi. Wafanyakazi wake wote walikuwa wameondoka mmoja baada ya mwingine. Wengine walidai wanaogopa, wengine walitunga visingizio vya ugonjwa au safari, lakini ukweli ni kwamba hawakuweza kuishi karibu na mtu ambaye uso wake ulionekana kama mnyama. Chakula kilikuwa kinaletwa kwa woga. Mfanyakazi mmoja alileta sahani sebuleni na kuondoka mbio bila hata kuangalia upande wake. Ndani ya wiki chache, Hasani alibaki na mtu mmoja tu aliyekuwa jasiri kiasi cha kubaki naye, mlinzi wa geti, mtu wa makamo aitwaye Kasim, ambaye Hasani hakuwa akimjali sana hapo awali. Nyumba ilianza kuonekana kama pango. Nyasi zilikuwa hazikatwi, bustani ikachafuka, vumbi likaanza kujikusanya ukutani. Hasani mwenyewe alitembea akiwa amejifunika shuka nzito, sura yake ikiendelea kufunikwa na nywele ndefu. Kila siku alikaa kwenye kona ya dirisha, akitazama barabarani kupitia pazia dogo, akijiuliza kama kuna mtu atakayewahi kumkubali tena. Siku moja, jua lilipokuwa likizama na anga limechukua rangi ya machungwa, Hasani alikaa kwenye kochi lake akiwa amenyong'onyea. Macho yake yalikuwa mekundu kwa kulia usiku na mchana. Hakukuwa na matumaini tena. Kwa nini mimi? Nimekosea wapi? Aliuliza kwa sauti ya chini, macho yake yakitazama sakafuni. Wakati huo huo, mlango ulifunguliwa taratibu. Ilikuwa sauti ya mlinzi Kasim. Bosi, naweza kuingia? Ingia tu, Hasani alijibu bila nguvu. Kasim aliingia kwa heshima, akakaa kwa umbali kidogo, akimtazama kwa huzuni. Alikuwa amevaa shati lake la kazi, uso wake umejaa huruma ya dhati. Bosi, nimekuwa na kuona siku nyingi umenyamaza. Nimeona labda nikueleze jambo moja ambalo sijawahi kusahau. Hasani akainua kichwa kwa shida. Niseme Kasim, sina tena cha kupoteza. Kasim akavuta pumzi ndefu. Siku ile kabla haya yote hayajakukuta, nilikuwa getini. Nilimwona bibi mmoja omba omba alipita, akakuomba msaada. Niliona vile ulivyomfokea na ulivyomtemea mate. Hasani alishtuka kidogo, macho yake yakionyesha hatia. Ndiyo, nakumbuka. Lakini unamaanisha nini? Kasim aliendelea, sauti yake ikitulia, lakini yenye uzito. Bosi, tangu siku hiyo bibi yule hakuonekana tena mitaani. Watu wanasema alikuwa mtu wa ajabu, wengine wanamuita mtu wa Mungu. Nilifikiria sana, labda yale maneno aliyokuambia kuwa Mungu atakuadhibu hayakuwa maneno ya kawaida. Hasani alinyamaza. Mawazo yake yote yakarudi siku ile ya jua kali, pale alipomdharau bibi yule maskini. Machozi yalianza kumtoka taratibu.
Kasim, nilifanya kosa kubwa. Nilimkosea mtu asiye na hatia. Nilidharau maskini wake, nikajiona bora zaidi. Nilimfanya ajisikie vibaya kwa maneno yangu. Sauti yake ilivunjika. Akaegemea mikono yake, akalia kama mtoto mdogo. Mungu wangu, mbona nilikuwa kipofu hivi? Kwa nini nilijiona kama Mungu? Nilikuwa mjinga, kiburi kimenipoteza. Kasim alimsogelea kwa upole, akamshika bega. Bado hujachelewa bosi. Mungu ni wa rehema. Labda bado una nafasi ya kuomba msamaha. Ukimtafuta yule bibi, huenda akakuelewa. Wazee kama wale hawana kinyongo cha kudumu. Hasani akainua macho yake yaliyojaa machozi, sauti yake ikitoka kwa kutetemeka. Nitafanya hivyo Kasim. Hata kama nitatembea nchi nzima, lazima nimtafute. Sitapumzika hadi nimuombe radhi. Labda bado anaishi. Labda bado anaweza kunisamehe. Usiku ule Hasani hakulala. Aliweka kichwa chake kwenye meza, akilia kwa uchungu wa kweli. Kwa mara ya kwanza tangu laana imkute, alikiri ndani ya moyo wake kuwa alikuwa mwenye kiburi, mwenye dharau na asiye na utu. Siku iliyofuata, alfajiri na mapema, Hasani aliamka akiwa na moyo wa matumaini mapya. Alivaa koti refu, kofia kubwa kufunika uso wake uliokuwa bado umejaa nywele, kisha akatoka nje akiongozana na mlinzi wake mtiifu, Kasim. Walipanda gari dogo la zamani lililokuwa la Kasim, wakaanza safari ya kutafuta bibi yule ombaomba. Walizunguka mitaa mingi ya mjini, wakipita sokoni, mashuleni na hata maeneo ya ibada. Watu wengi walimtazama Hasani kwa mshangao, wengine kwa woga, lakini hakujali tena. Kila alichotaka ni kupata msamaha. Sasa hakuwa kijana wa majivuno tena, bali alikuwa mtu aliyebeba mzigo mzito wa majuto. Baada ya siku tatu za kutafuta bila mafanikio, Kasim alipendekeza waende kijijini pembezoni mwa mji, eneo ambalo omba omba wengi huenda kupata chakula cha msaada kutoka kwa makanisa na watu wa huruma. Waliingia kijijini humo wakati wa jioni, upepo ukivuma kwa upole na harufu ya moshi wa kuni ikijaza hewa. Kijana mmoja aliyekuwa akibeba kuni alimwambia Kasim, "Kuna bibi mmoja mzee sana huishi kule chini ya mlima. Wanasema anasaidia watu wengi, wengine husema ana baraka, wengine wanamwogopa." Hasani alihisi moyo wake ukidunda kwa nguvu. Walitembea taratibu kuelekea chini ya mlima. Walipofika, walimkuta bibi yule amekaa nje ya kibanda chake kidogo cha udongo, akiwa amejifunika shuka jeupe. Nywele zake zilikuwa nyeupe kama pamba, uso wake umejaa amani na hekima. Bibi alipowaona, alitabasamu kidogo, kisha akasema kwa upole, "Karibuni wageni. Nilijua siku moja utakuja, kijana." Maneno hayo yalimfanya Hasani apige magoti papo hapo. Sauti yake ilitetemeka huku machozi yakitiririka. "Bibi, naomba unisamehe. Nilikuwa kipofu kwa kiburi changu. Nilikuona kama mtu usiye na maana, nikakutukana, nikakudhalilisha. Nimejifunza kupitia mateso haya. Tafadhali bibi, naomba msamaha wako." Bibi alimtazama kwa macho yenye huruma. Kisha akaunyosha mkono wake mwembamba, akapapasa kichwa chake kilichojaa nywele ndefu. "Kijana, dunia hii haijengwi kwa pesa wala ufahari. Watu hawapimwi kwa mavazi au magari yao, bali kwa mioyo yao. Ulijiona mfalme, ukaona wengine ni uchafu. Mungu hukemea wanaotukuza mali kuliko utu." Hasani aliendelea kulia kimya kimya. Bibi akaendelea kwa sauti tulivu lakini yenye mamlaka. "Sikiliza maneno yangu Hasani. Usiwahi tena kudharau mtu yoyote, awe maskini, mtoto au mzee. Heshimu kila mmoja kama kiumbe wa Mungu. Utajiri wako usiwe sababu ya kiburi, bali chombo cha kusaidia wengine. Ukifanya hivyo utapata amani tena." Akasimama taratibu, akachukua bakuli dogo lililokuwa na maji, akamwagia Hasani kidogo kichwani huku akinena maneno ya baraka. "Ninakusamehe kijana. Mwenyezi Mungu akuponye roho na mwili." Ghafla upepo ulivuma kwa nguvu, majani yakasogea, na Hasani akahisi baridi kali ikipenya kwenye ngozi yake. Alijishika uso, nywele zilianza kupukutika polepole, zikibaki mikononi mwake. Alilia kwa furaha, akapiga magoti tena akimshukuru Mungu. Kasim, aliyekuwa akishuhudia yote, alitokwa machozi ya furaha. "Bosi, umepata rehema ya Mungu." Baada ya muda, Hasani aliinuka akiwa na uso wake wa zamani, safi na wenye mwanga wa upole. Akamshika mkono wa bibi na kusema, "Asante bibi. Umenifundisha thamani ya utu. Nitaishi kama mtu mpya."
Hasani alirudi nyumbani akiwa mtu tofauti kabisa. Akaanza maisha mapya ya upole na huduma. Alifungua mfuko wa kusaidia maskini, akajenga shule ndogo ya watoto yatima, na kila siku alihakikisha anatoa chakula kwa wazee wasiojiweza. Marafiki zake wa zamani walipomwona, walishangaa. Wengine walijaribu kumkaribia tena, lakini Hasani hakurudi kwenye maisha ya starehe na anasa. Alijifunza kuwa raha ya kweli haimo kwenye pombe na anasa, bali kwenye kufanya wema. Mara nyingi alipoketi na Kasim jioni, aliwaambia vijana wake, usimdharau mtu usiyemjua. Kila mtu ana hadhi mbele za Mungu. Mtu leo anaweza kuwa maskini, lakini kesho akawa baraka yako. Nyumba yake ilijaa amani, si kwa sauti za muziki kama zamani, bali kwa sauti za watoto waliokuwa wakicheza bustanini wakiwa wamevaa nguo alizonunua. Funzo: kiburi huleta maangamizi, lakini unyenyekevu huleta rehema. Usidharau mtu kwa sura, umbo au hali yake. Heshimu kila mtu, maskini na tajiri, mkubwa na mdogo, kwa sababu hakuna ajuaye mkono wa Mungu unavyofanya kazi. Kabla hujaondoka, kama umependa simulizi hii, bonyeza kitufe cha subscribe, like na share kwa rafiki zako ili wote tupate kujifunza pamoja. Na usisahau kuwasha alama ya kengele ili usikose simulizi nyingine kali kama hizi.